Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ambayo unashuhudia tukio hili kupitia PMTV hivi sasa. Miili ndiyo kama ambavyo tunashuhudia wote hapa ikiingia katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na miili yote inayoingia hapa 13 ikiwa imebebwa kwenye magari ya jeshi. Iveco za jeshi hizi ndizo ambazo zimebeba miili hiyo, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo juu ya msiba huu wote kusimamiwa na serikali, na ndicho ambacho tunakishuhudia hivi sasa. Miili ikiingia hapa kwa ajili ya parade maalum ili kuweza kupelekwa eneo ambalo ama kwenye jukwaa ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhia miili Meki.
Naam.
Pengine unaona hali inaendelea hapa hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Jeshi la JWTZ, jeshi la wananchi hili likiwa limejipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha miili hiyo inapelekwa kwenye jukwaa maalum ambalo limetengwa.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, kama ambavyo tunashuhudia pia vikosi vya ulinzi na usalama vikihakikisha usalama umeimarika eneo hili.
Ndio. Ndio.
Lakini pia vikosi vya jeshi la Msalaba Mwekundu vikiwa pia vinahakikisha usalama pia na afya za watu wa eneo hili, maana majonzi yanakuja kwa aina tofauti.
Ndio. Ndio. Naam. Kama ambavyo umesema ni jambo ambalo linaendelea hapa ni pamoja na kuwasili kwa miili ya ndugu zetu hawa ambao walipata maafa ya majanga aliwakuta moja kwa moja wakiwa katika shughuli za utafutaji, na hii huenda likawa tukio la majonzi zaidi, na tuliwaonyesha pale awali akina mama ambao walikuwa wamefika hapa, vilio vikiwa vimetanda. Sasa hali hii ya kuwasili kwa miili huenda ikawa mbaya zaidi, ndio maana tunaona kuanzia vikosi vya Msalaba Mwekundu vipo hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza kwa waathirika ama wale ambao watapata changamoto zaidi. Lakini pia umezungumzia jambo zuri, vikosi vya ulinzi ambavyo vimewajibika katika swala hili. Ikumbukwe pia maagizo ya awali kabisa. Baada ya tukio lile kutokea, tuliona wananchi walichukua hatua za awali kabla vikosi vya uokoaji havijafika, lakini baada ya muda mfupi tukaona jeshi la wananchi wa Tanzania, mbali na jeshi la zimamoto na uokoaji ambao wana wajibu wa moja kwa moja wa kuokoa katika majanga kama haya, jeshi la wananchi wa Tanzania lilikuja kuongeza nguvu, na tukio hili wameamua kulibeba katika namna ya pekee. Ndio hao sasa tunaona wakileta miili tena hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho. Miili 13 ndiyo itakayoletwa hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu tumeshaonyesha ameshawasili, ambaye ndio mwongozaji mkuu wa tukio ama zoezi hili la uagaji wa miili. Una lolote ambalo unataka kuzungumza?
Na kwa sasa hivi ni lile parade maalum ambalo limeandaliwa la jeshi la wananchi likijipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kubeba miili hiyo kwa heshima kubwa sana katika eneo hili la viwanja vya Mnazi Mmoja. Itaongozwa, shughuli yote itaongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, viongozi wengine mbalimbali wa kiserikali wakiwemo mawaziri mbalimbali, wabunge pia wamejitokeza hapa, viongozi mbalimbali wa sekta ya kidini na watu wengine mbalimbali ambao pia wamejitokeza hapa, wadau mbalimbali wa kiserikali. Yote ni kuhakikisha tunaifanya ibada ya mwisho kabisa ya wenzetu hawa ambao wametangulia mbele za haki, iweze kuwa sawa sawia kabisa.
Naam, ni heshima kubwa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Tayari wameanza kutoa majeneza kubeba miili hiyo. Jeshi la wananchi wa Tanzania limetoa heshima kubwa kuja kufanikisha swala hili linakamilika. Mtazamaji wa PMTV Tanzania, kelele hapa bila shaka huenda ni kubwa kweli kwa sababu ya majonzi ambayo yanaendelea, watu wafiwa ama wahanga wa moja kwa moja, familia zimepoteza wapendwa wao, vijana wadogo kabisa. Maria, kama umeona baadhi ya picha ambazo zimesambaa, unakuta ni vijana wadogo kabisa ambao hawa ni wahanga, wale vijana waliona tuna wajibu wa kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote.
Ile kukaa kwa ajili ya kutegemea ajira pekee. Jengo hilo limezima ndoto kubwa, ndio maana vilio kama hivi vinakuwa vinatanda na inakuwa ni kawaida kuliona, sababu kwa kweli inahuzunisha. Ni msiba huu sio wa jamii, sio wa familia tu za wahanga, sio wa Dar es Salaam. Huu ni msiba wa Watanzania wote, na hii kumbukwe ni miili 13 tu ambayo imepatikana mpaka usiku wa jana, ambao ndo nafasi ya kuja
Eneo hili limetawaliwa na huzuni, eneo hili limetawaliwa na masikitiko makubwa sana, kila mmoja akimlilia ndugu yake mpendwa wake ambaye amepoteza maisha kulingana na kile ambacho kilitokea usiku alfajiri ya Novemba 16.
Naam.
Kuna ndoto za vijana ziliweza kuzimika, lakini ni siku ambayo ilibadilisha baadhi ya historia kwenye maisha ya watu baada ya kuingia katika janga kubwa, taifa kuingia katika janga la jengo kuporomoka katika eneo la Kariakoo.
Naam. Naam.
Kuna mwenzetu ambaye yeye aliweza kufika katika hospitali ya Amana, Juma Idi, pengine atuambie kile ambacho alikiona akiwa hospitalini Amana, ambapo shughuli nzima ya kutambua miili ya wapendwa wetu ilifanyika huko.
Ndio. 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 Naam. Ndio. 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 Ilifanyika huko. Naam. Mtazamaji wa PMTV, tupo na Juma Idi, ni mwandishi mwenzetu huyu ambaye yeye alitangulia awali kwenda katika hospitali ya Amana ambapo huko utambuzi wa miili ulikuwa ukifanyika pia. Bwana Juma Idi, habari gani kwanza?
Haya bwana, salama. Ni siku ya majonzi viwanja vya Mnazi Mmoja, na nafikiri ni maombolezo ya kitaifa na leo siku ya kuaga pia ni ya kitaifa.
Ndio. Naam.
Taifa zima limesimama, taifa zima limeungana na ambacho kilikuwa kinafanyika kule Amana ambapo nimetoka kule ndipo kuna miili ile 13 ambayo ndo inakuja kwa, ndo inaagwa hapa, imetokea katika ile mortuary pale Amana, na tulikuta ndugu wa marehemu, jamaa na marafiki zungumza wakielezea jinsi walivyoguswa. Tuliweza pia kuongea na mtu mmoja ambaye ni amempoteza mfanyakazi mwenzake na hiyo siku ya tukio huyo dada alifika pale Kariakoo katika lile jengo kwa ajili ya kwenda kufanya shopping. Kwa hiyo mpaka jengo linaporomoka yeye alikuwepo ndani huyo binti. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana amemwelezea, na hiyo habari wataipata hapa PMTV kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha au 13 ambao wanaagwa hapa hii leo, lakini.